Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu tarehe 15 Julai 2023 alipata barua ya wito wa polisi ambapo alitakiwa aende akaripoti katika kituo cha polisi na barua hiyo ilitoka, lakini toka tarehe 15 Julai Tundu Lissu hatujamuona kujibu chochote. Lakini leo Tundu Lissu ameweza kujibu baada ya kuulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na wito ambao aliitwa na DC kwenda kuripoti katika kituo cha polisi, hasa kufuatia sakata lake ambalo amekuwa akipinga vikali kuhusiana na ishu ya bandari. Na haya ndo yalikuwa maneno yake Tundu Antipas Lissu.
Unakwenda kwa DCI
Kufanya nini?
baada ya wito uliopewa
Kufanya nini? Unapoitwa na polisi mahali popote, lazima polisi akwambie na kuitia kwa kosa gani. Ile barua imesema kuna kosa. Rais ni mtumishi wetu, akikosea tunapaswa kumsema, kumkosoa, kumkemea, kumsema, kwa sababu ni rais. Hii sio nchi ya kifalme, hii ni jamhuri. Rais anatakiwa asimamiwe. Tukitaka kumshtaki siku tukisema bunge limshtaki, mtasemaje kama kumsema tu amekosea? Mnasema hatuna staki.
namna unavyosema.
Tukisema huyu amekosea, anastahili kushughulikiwa kwa mujibu wa katiba, litaanza hilo. Kama kumsema tu ni shida. Rais wetu ni kiongozi wa nchi wa kisiasa wa kuchaguliwa. Angalau yeye hajachaguliwa, kwa pengine usimseme sana, lakini rais ni kiongozi wa kisiasa. Kwa kama kiongozi wa kisiasa lazima tushughulike naye kama kiongozi wa kisiasa anayejiita rais. Sasa hiyo kauli niliyoitoa, kwa maoni yangu mimi na maoni ya watu wengine, sidhani kama ina tatizo hata kidogo. Hatujaambiwa katika nchi hii yenye katiba na sheria, sheria inasema staha ni nini. Sijai kusikia kitu kama hicho. Najua sheria inakataza nini. Kwa hiyo kwa haya maneno haya tusiyatilie maanani sana.